Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ametoa maagizo kwa wakuu wa mikoa na wataalamu wa afya ngazi ya jamii kutaka kuwekwa mpango mkakati wa kuhakikisha uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita wa ujenzi wa miundombinu katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya unasimamiwa na kutunzwa. Dr. Biteko ametoa maagizo hayo wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufungua mkutano wa kwanza wa kimataifa wa afya ya msingi. Katika mkutano huo umefanyika uzinduzi wa namba 115 itakayotumiwa kwenye programu ya usafiri wa dharura kwa wajawazito pamoja na watoto wachanga. Amesema wizara zinazoshughulikia sekta ya afya zinapaswa kuweka mikakati ya kutunza miundombinu ambayo inachangia upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi kwa urahisi zaidi.
Tumeambiwa kila mwaka nchi yetu akina mama 2,370,000 wanajifungua, na kati ya hao takribani akina mama 75,000 wanapata dharura zinazohitaji usafiri wa kuwapeleka kwenye kituo kinachotoa huduma stahiki kutokana na dharura zao. Mwanzoni mwa mwaka 2022 serikali ilitoa maelekezo kuwa mama imfikie kila mwanamke na hawa watoto wao na watoto wao watakapokuwa kwenye hali ya dharura kabla ya Oktoba 2023, ili tusipoteze tena maisha ya mama na watoto kutokana na ukosefu wa usafiri. Timu ya Taifa ya Uendeshaji wa Mama kutoka Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais Ikulu, Wizara ya Habari, Teknolojia na Mawasiliano, Wizara ya Fedha, Mamlaka ya Serikali Mitandao pamoja na Kamati ya Taifa ilianza kazi mara moja kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanikiwa. Ninafurahi kusema kuwa tumepiga hatua kubwa na hongereni sana ninyi mnaosimamia mfumo huu. Tumepata watu wengi wanaokuja kujifunza kwetu. Lilianza kama kidogo, lakini taratibu nchi mbalimbali zimekuja kujifunza kwetu. Nimeambiwa nchi ya Lesotho walikuja kujifunza, Kenya walikuja kujifunza, Malawi walikuja kujifunza, Nigeria vile vile watakuja kujifunza. Hili ni jambo la kujipongeza sana kwamba jambo lililoanza kama wazo tumelifanya limefanikiwa na hatimaye watu wengine wanakuja kujifunza kwetu. Mama inaratibiwa katika hospitali zote za mikoa kupitia waratibu waliopewa mafunzo kwa kupiga namba 115. Waratibu wa Mama kila mkoa wanaweza kutoa huduma hizo. Nimejulishwa vile vile kuwa tayari namba 115 inatumika katika vituo vyote inavyotekelezwa Mama nchini, na mkoa wa Shinyanga unatumia namba 115 kupiga namba hii kwa ngazi za jamii. Ninayo furaha kubwa sana kuzindua rasmi namba hii kwa ajili ya huduma za dharura kwa ajili ya mama na watoto wachanga. Nitoe wito kwa wananchi wote wa kiume na wa kike kutumia namba hii kuwasiliana pale panapotokea udharura, ili tusikubali kupoteza maisha ya mama zetu na watoto wetu. Namba hii itaendelea kutoa huduma wakati wote katika kuokoa maisha ya mama na mtoto. Ni matarajio yetu kuanzia utekelezaji huu katika mikoa mingine ya Tanzania bara na moja wa Zanzibar, maana nimeona watu wa Zanzibar wako hapa, na nitumie fursa hii kuwaelekeza waheshimiwa wakuu wa mikoa wote nchini pamoja na wakuu wa wilaya kusimamia vyema utekelezaji wa mpango huu na kuwaomba wadau na wananchi wote katika sehemu za uokoaji ya maisha watumie fursa hii kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wetu.
Katika mwaka 2023 katika eneo la mama na mtoto, jumla ya wateja milioni 1.6 walijifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya ya msingi, na akina mama waliofanyiwa upasuaji ni 125,318. Hatua hii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, imetokana na uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa vituo vya afya katika kata za kimkakati na kuwezesha huduma za upasuaji kusogea karibu zaidi na wananchi, na hii imewezesha kupunguza sana vifo vya kina mama wajawazito ili kuhakikisha kwamba mama mjamzito hapitii changamoto nyingi za kufuata huduma hizi mbali na makazi yake. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, takwimu hizi zinaonyesha wazi kuwa wananchi wengi wanapenda kuja katika huduma katika vituo vya afya ya msingi baada ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hivyo, pamoja na mafanikio haya yaliyopatikana katika kuongeza idadi ya vituo vya afya msingi, tunakabiliwa na upungufu mkubwa wa watumishi wa kada mbalimbali za afya, ustawi wa jamii na lishe, vifaa tiba mbalimbali, lakini pia upungufu huu wa watumishi unakadiriwa kufikia asilimia 52. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, upungufu huu pia umechangiwa kwa sehemu na ongezeko kubwa la ujenzi wa vituo vya afya na zahanati na hospitali za halmashauri. Kama vituo hivi vipya visingejengwa kwa wingi, zahanati zisingejengwa kwa wingi na hospitali za halmashauri, bila shaka upungufu wa watumishi ungekuwa mdogo zaidi, lakini huduma zisingekuwa imewafikia wananchi wengi zaidi katika maeneo yao.